Mwewe ici nacio ni mubea. So nondo webinda ndiye wana uneni mwasa chambe kwete pole siakwa kwa family na pole sia family yakwa kwa musi wa Mairo nondo wakwasia umwe wenyu wekangai aende na kumwonia sio methoni make na kumunenga kwiumisha na kumwikwatya ibinda yeye akutula na umwe wenyu. Having said that, not here to celebrate life, really. This is a celebration of life. Sasa mimi nasema maneno mawili na nikae chini. Ya kwanza, asante sana Speaker Mbili. Hiyo barua niliona kwa mtandao pia. Nikaona barua imekuja. Aha. Kwa governor zote wa Ukambani twende State House kwa mazungumzo ya maendeleo. Sasa mimi swali moja niliuliza na sijapata majibu mpaka saa hii. Mimi namheshimu, sina shida naye. Sasa yeye ameandika barua kualika watu waende State House. Yeye mwenyewe kabla hajaenda State where before you go you must be invited. So mimi niliambia watu wangu mfanye kitu kwa nafanya kitambo. Yaani hiyo irudi tu mahali ilitoka, because I know one thing. President Ruto is very desperate, extremely desperate. Wa Ukambani, alafu aanze propaganda. Hawa sasa wameacha Kalonzo, sasa wamekuja huku kwangu, wamekuja kuomba maendeleo. Mr. President, then that attempt to consult with us is null and void ab initio. Yaani hata kabla haijaanza imeanguka. Sababu sisi, and let me be very clear, leaders, as members of Wiper, we have a proper channel of command, and we know our president as a party is Stephen Kalonzo Musyoka. If any other president of whatever shade or form or color wants to talk to members of Wiper, if you are the level of president, then you know the person to talk to. Don't send watu wako wa mikono kuja kutuongelesha sisi, ati tukutane na wewe tuongee. Chake, unajua mimi nimeangalia maneno nikasikia mengine na andu maitu masiguro nimuhegezie nimuhegezie nesa dini wanena asema boitina kanegere kweleleka olikoweta mau na moko na kamyuni kanoe sawa sawa nele wito nunati anena ndeto aje wekathumwa yo mwana wake wamika chao musumbi andu maitu masikuru andu maitu ma mwingi tuikatate kububwana hata kidogo. Mukisikia maneno Inaongelewa huku nje, oh, everybody wants to be president, nani anapenda musumbe, nani anapenda musumbe. Me, I sit in some of this, I can tell you for free that Kenya yonde, tio kama ni Kenya yonde, isiaishe Kalonzo wa Musyoka akomboe Kenya yitu. But we are not looking for a strong man na kwa kukita kwa makundi, hapana, hapana. The people of this country have made up their minds and they have said that come 2027, their president is Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel. Na andu asu meinenu kuyanza wasya baamusie walilekea wewe ulumu no, si ndio? Ya mwisho, Kennedy, Mheshimiwa, asante kwa kuja na kuja na bibi yako nyumbani. Sisi tunangojea kwenda pande ile tukazungumze. Sitaki kuongea sana kwa sababu sasa kuna vile nimeona pande ile watu wanazuiliwa, sitaki niongee sana, naweza ambiwa nisivuke nikae pande hii. But I also want to thank unajua ile maneno mengine umeongea hapa mingi, Mwasya is not one thing I want you to do. Sasa nakwambia kama ndugu yako mkubwa sasa. Unajua huyu Mwasya juzi tumeenda kwa harusi yake. Huyu Mwasya huyu. Bibi. Si juzi tumepeana msichana wetu Damari ameenda pande ile ya Kirinyaga. Haya, naye Mwasya akaenda pale Machakos, akanyang'anya moja, akaleta huku. Sasa Mwasya tupange tunagenda wa kuingia kile chimusie. Tukuje hapa sasa tuchinje ng'ombe. Tuingie kibeti chao. Tuingie kibeti chao. Kama ya kibeti yenu moja mkaenda we. Muke mwingie musie. Ni kwa kuingia. Asante sana. God bless you so much. Bwana Kelly, I don't know what you want me to do after this. I could go on and on and on. I have no problem. But I'm good. Thank you. Asante sana. God bless you. Asante.